Mistari 10 ya Biblia itakayokutia nguvu. Kwa siku ya leo utakwenda kuangalia mistari 10 ya Biblia ambayo itakutia nguvu. Tunajua kikawaida asilimia kubwa binadamu kupitia nyakati mbalimbali, ikiwemo nyakati ya furaha, nyakati za huzuni, nyakati za magumu. Na watu wengi wanapopitia nyakati za magumu hukata tamaa kabisa na kushindwa kuendelea mbele. Kwa hiyo kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia mistari 10 ya Biblia ambayo itakupa nguvu wakati wa magumu, itakupa nguvu wakati utakapoona wale watu ambao uliokuwa nao karibu wamekuacha, wamekutenga, uko peke yako. Tunajua asilimia kubwa watu wengi wakati wa mafanikio yao huwa wanakuwa na watu wengi karibu, lakini wale watu wanapokuwa kwenye shida, watu wengi huwa wanawaacha, wanakaa mbali nao, na jambo hilo limekuwa likiwaumiza watu wengi pasipo kujua ipo mistari 10 ya Biblia ambayo ukiitambua na ukaisoma, ukawa unaisoma unaikiri kila siku unapokuwa kwenye wakati wa magumu, basi itakutia nguvu ya wewe kusonga mbele. Unajua hakuna jambo baya sana kama kubakia sehemu ulipo kwenye wakati wa magumu, lakini ukaamua kubakia eneo hilo, ni jambo ambalo ni baya sana. Kwa hiyo mistari hii 10 ya Biblia ukiisoma wakati unapitia, labda upo kwenye wakati mgumu sana, upo kwenye wakati ambao hauoni njia mbele, upo kwenye wakati ambao unajiona uko peke yako, upo kwenye wakati ambao unajiona hakuna mtu wa kusaidia, hakuna mtu wa kushika mkono, lakini amini nakwambia, mistari hii 10 ya Biblia ukiisoma na kuikiri kwa imani kila siku, basi itakupa nguvu ya wewe kushinda na kutoka kwenye jambo ambalo ulilopo. Kabla hatujaangalia mistari hii 10 ya Biblia ambayo itakupa nguvu wakati wa magumu, ningependa kukukumbusha kama wewe ndo mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media na bado hauja subscribe, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote wenye akili na wanaopenda kujifunza tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili nawe uwe miongoni mwa watu wenye akili na wanaopenda kujifunza, basi hakikisha unabonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe, kisha kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma kila siku. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Fuatilia mwanzo mpaka mwisho wa video hii, kuna mambo mengi ambayo utajifunza na yatakusaidia. Twende moja kwa moja tukaangalie mistari 10 ya Biblia itakayokupa nguvu. Mstari wa kwanza unapatikana katika kitabu cha Waraka wa Pili wa Timotheo sura ya 2 na mstari wa kwanza. Kitabu cha Waraka wa Pili wa Timotheo sura ya 2 na mstari wa kwanza imeandikwa, basi wewe mwanangu uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu. Unapopita kwenye wakati mgumu, unaweza ukasoma andiko hili la Waraka wa Pili wa Timotheo sura ya 2 na mstari wa kwanza imeandikwa, basi wewe mwanangu uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu. Neno la Mungu linasema basi wewe mwanangu uwe hodari, usiogope, uwe hodari na moyo wa ushujaa katika neema iliyo katika Kristo Yesu. Kuna neema ambayo ipo katika Kristo Yesu. Lakini pia andiko la pili ambalo linaweza likakutia nguvu unapokuwa kwenye wakati mgumu, likakupa nguvu, linapatikana kwenye kitabu cha Zaburi 29 na mstari wa 11. Kitabu cha Zaburi 29 na mstari wa 11 imeandikwa, Bwana atawapa watu wake nguvu, Bwana atawabariki watu wake kwa amani. Neno la Mungu lasema Bwana atawapa watu wake nguvu. Kwa hiyo unapokuwa kwenye wakati wa magumu, hauoni njia, hauoni mtu wa kusaidia, unaweza ukasoma kitabu cha Zaburi 29 na mstari wa 11 ambao neno la Mungu lasema, Bwana atawapa watu wake nguvu, Bwana atawabariki watu wake kwa amani. Unaambia Mungu, naomba unipe nguvu ya kutoka kwenye hili eneo. Mungu nipe nguvu ya kuvuka kwenye nyakati hii. Mungu naomba unipe nguvu ya kuvuka wakati hii. Kwa hiyo ukisoma andiko hili kwa imani, basi Mungu atakupa nguvu. Mistari 10 ya Biblia itakupa nguvu kabisa. Kwa Zaburi 29 na mstari wa 11 imeandikwa, Bwana atawapa watu wake nguvu, Bwana atawabariki watu wake kwa amani. Kwa hiyo Mungu atakupa nguvu, Mungu anasema atawabariki watu wake kwa amani. Lakini andiko la tatu linapatikana katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya kwanza na mstari wa 7. Kitabu cha Timotheo wa pili sura ya kwanza na mstari wa 7 imeandikwa, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo Na ya moyo wa kiasi. Umeona, neno la Mungu lasema maana Mungu hakutupa roho ya woga. Maanake Mungu hajakupatia roho ya woga. Unapopita kwenye wakati mgumu, wakati wa magumu, Mungu hajakupa roho ya woga. Kwa hiyo ukiona woga, jua hiyo ni hila ya shetani. Maana neno la Mungu lasema maana Mungu hakutupa roho ya woga. Maanake Mungu hajakupa wewe roho ya woga, usiogope. Unapopita kwenye wakati wa mgumu, unaweza ukasoma kitabu cha waraka wa pili wa Timotheo sura ya 1 na mstari wa 7. Neno la Mungu lasema maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Kwa hiyo Mungu hakutupa sisi roho ya woga, hajakupatia roho ya woga. Mungu hajakupatia wewe ambayo unasikiliza, hajakupatia roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Kwa hiyo Mungu hajakupatia roho ya woga, lakini Mungu amekupatia roho ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Andiko lingine ambalo linaweza likakutia nguvu unapopita kwenye wakati mgumu linapatikana kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 16 na mstari wa 11. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 16 na mstari wa 11 imeandikwa, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Neno la Mungu lasema mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Maanake unamtaka Bwana na nguvu zake zote, lakini pia unautafuta uso wake siku zote. Neno la Mungu lasema mtakeni Bwana na nguvu zake, mtakeni Bwana na nguvu zake. Hili ni andiko ambalo unaweza ukalitumia wakati uko kwenye wakati mgumu, ukasema mtakeni Bwana na nguvu zake, ukaomba ukasema, e Mungu, nakutaka pamoja na nguvu zako, nakutaka pamoja na nguvu zako, nivushe kwenye wakati huu. Lakini pia sema mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Maanake utafute uso wa Mungu siku zote. Lakini andiko la 5 ambalo litakupa nguvu, litakutia nguvu unapokuwa kwenye wakati wa magumu, linapatikana katika kitabu cha Wakorintho wa Thesalonike wa pili, kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ya 3 na mstari wa 3. Kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ya 3 na mstari wa 3 imeandikwa, lakini Bwana ni mwaminifu atakayewafanya imara na kuwalinda na yule mwovu. Neno la Mungu lasema lakini Bwana ni mwaminifu atakayewafanya imara. Unaambia Mungu, naomba unifanye imara kwenye wakati huu, naomba unilinde na yule mwovu katika jina la Yesu Kristo. Ndio maana kitabu cha tumesema Wathesalonike wa pili sura ya 3 na mstari wa 3 imeandikwa, lakini Bwana ni mwaminifu atakayewafanya imara na kuwalinda na yule mwovu. Kwa hiyo Mungu anaweza kulinda na yule mwovu ambao ni shetani. Kwa hiyo ukilisoma andiko hili unapokuwa kwenye wakati mgumu, basi andiko hili litakupa nguvu. Lakini andiko lingine ni andiko la 6 lapatikana kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 16 na mstari wa 13. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 16 na mstari wa 13 imeandikwa, kesheni, simameni imara katika imani, fanyeni kiume mkawe hodari. Neno la Mungu linasema kesheni, simameni imara katika imani, fanyeni kiume mkawe hodari, fanyeni kiume mkawe hodari. Lakini andiko la 7 ambalo unaweza ukalisoma wakati upo kwenye wakati mgumu unapatikana kwenye kitabu cha Zaburi ya 59 na mstari wa 11 imeandikwa, nami nitaziimba nguvu zako asubuhi, nitaziimba fadhili zako kwa furaha, kwa kuwa ndiwe uliyekuwa ngome yangu na makimbilio siku ya shida yangu. Neno la Mungu lasema, nami nitaziimba nguvu zako asubuhi, nitaziimba fadhili zako kwa furaha, kwa kuwa ndiwe uliyekuwa ngome yangu na makimbilio siku ya shida yangu. Lakini pia andiko lingine ambalo litakupa nguvu, mstari wa Biblia ambao utakupa nguvu wakati wa magumu, unaweza ukasoma kitabu cha Isaya 41 na mstari wa 10. Isaya 41 na mstari wa 10 imeandikwa, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Neno la Mungu lasema usiogope kwa maana mimi nipo pamoja nawe. Kwa Mungu yuko pamoja nawe, usiogope kabisa. Lakini andiko la 9 ambalo litakutia nguvu unapokuwa kwenye wakati mgumu linapatikana kwenye kitabu cha Isaya 40 na mstari wa 31. Neno la Mungu lasema, kitabu cha Isaya 40 na mstari wa 31, bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Neno la Mungu lasema bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Kwa hiyo ukimngojea Bwana utapata nguvu mpya. Lakini andiko la 10 ambalo ukilisoma litakupa nguvu wakati wa magumu ni Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 29 na mstari wa 12 imeandikwa, utajiri na heshima hutoka kwako wewe, nawe watawala juu ya vyote, na mkononi mwako mna uweza na nguvu, tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Neno la Mungu lasema, utajiri na heshima kutoka kwangu wewe, nawe watawala juu ya vyote, na mkononi mwako mna uweza na nguvu, tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Haya ni maandiko ambayo ni baadhi ya maandiko ambayo ukiyasoma yatakutia nguvu wakati unapitia magumu. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza, lakini pia kama bado haujasubscribe, basi hakikisha una subscribe na kubonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa wa kwanza kabisa kupata mafundisho na updates pale ambapo tunazituma. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa.